Karibu katika Sabini TV katika Simulizi Time na Saidi Sabini, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata more notification ambazo nikiwa tuna post taarifa mbalimbali uweze kuwa unapata katika chaneli sahihi kabisa ambayo upo right now. Lakini katika simulizi ya mapenzi ya giza ya kisa cha kijana mmoja ambaye anaitwa Anton, ni kijana ambaye alikuwa akitumia mapenzi kwa kutumia nguvu za giza. Nataka kujua hii story ilikuwaje na simulizi itaishije? Basi bonyeza alama ya kengele hapo na subscribe, na pia bonyeza alama ya like kama video umeipenda mpaka mwisho. Ukisikiliza utaweza kujua hatima ya kijana huyu Anton ambaye alikuwa akitumia nguvu za giza kuweza kuwavutia wanawake wengi mjini Dar es Salaam. Katika mwaka 2010 palipotokea kijana mmoja ambaye ni mkazi wa jiji la Sumbawanga ambaye alikuwa yeye ni mwenyeji wa huko, lakini pia yeye ni alikuja Dar es Salaam kutafuta maisha. Lakini pia wakati anakuja Dar es Salaam, bibi yake aliweza kumwambia na kumpampa usia kwamba anapofika Dar es Salaam aweze kuzingatia sana maisha ya watu wanaoishi na asiwaige watu, pia aache mambo ya kiuniuni ambayo watu wengi Dar es Salaam wanayafanya. Lakini kikubwa ambacho bibi yake alimsisitizia, alimwambia akifika Dar es Salaam aache kuona kwamba maisha ya watu wengi ambao wanatamani kuwa nayo yeye asiyekuwa nayo akaweza kuyatamani hayo maisha. Hivyo bibi yake pia alimwambia kwamba unapofika huko, kitu cha msingi cha kufanya ni kuhakikisha hautusahau sisi ambao tupo huku Sumbawanga, yaani ukipata maisha mazuri ukumbuke kurudi nyumbani. Basi kijana huyo katika mwaka 2010 alipofika Dar es Salaam, kama tunavyojua Dar es Salaam ni jiji ambalo lina makabila mengi sana na watu mbalimbali. Hivyo aliweza kuwa ni kijana ambaye mtanashati, kijana ambaye mtafutaji, pia alikuwa ni kijana ambaye anajichanganya kufanya vitu vingi vingi ili kuweza kujipatia mkate wake wa kila siku. Lakini pia wakati anakuja, kumbe alikuwa na siri nzito sana ambayo bibi yake aliweza kumwambia, ambayo hapo awali sikukwambia katika siri ambazo bibi yake alimwambia kitu gani aweze kufanya juu ya wanawake wa mjini. Lakini je, nataka kujua ni kitu gani? Usiondoke, endelea kusikiliza simulizi hii ambayo mimi nayekusimulia ni Side Saidi Msomi, ambaye ni mmoja kati ya simulizaji bora kabisa wa stori za mahusiano na stori za mapenzi. Hivyo basi kijana huyo Anton baada ya kufika Dar es Salaam akaweza kukutana na dada wengi mbalimbali ambao ni warembo na wadada ambao kila mwanaume ambaye ana akili timamu angeweza kuwaona, angeweza kugeuka nyuma na kuwaangalia jinsi ambavyo wameumbika na jinsi ambavyo wanavutia. Lakini kwa yeye Anton ambaye alikuwa ana pesa, ni mtu ambaye tu amefika, akasema kwamba ningetumia njia ambayo bibi ameniambia na ningeweza kuwapata wasichana wote hawa. Watu wengi waliweza kuwa wakimcheka sana kumwambia kwamba labda wewe unaumwa, wewe una hela, una gari, hauna sehemu ya kuishi, unakaa magetoni na washikaji, unaweza kuwavutia wanawake kama hao ambao unaona hapa mjini ni wanawake ambao au huwezi kuwamudu kama hauna pesa, hivyo wewe utaishia tu kula kwa macho. Hivyo Anton akamwambia, nipe tu wiki mbili, nitawaonyesha jinsi gani hao wanawake watavyokuwa wakidata na mimi. Basi kweli wiki mbili zikafika. Basi baada ya wiki mbili kufika, Anton akaanza kufanya mambo yake, yaani alichukua zile dawa na kuzifikia kila alivyokuwa akitoka na akirudi, alikuwa akirudi ni mwanamke ambaye watu wengi walikuwa hawaamini kwamba yule mwanamke anaweza kutoka na Anton, lakini Anton alikuwa akifanya mambo hayo yote akiwa na siri kubwa sana katika macho yake na vitu vyake ambavyo anavifanya akiwa anavijua yeye mwenyewe. Lakini aliweza kuwatumia wanawake wengi sana ambao wengine walikuwa na magari, wengine walikuwa na ndoa zao, na wengine walikuwa ni wachumba wa watu ambao hata wenyewe walipokuja kuwa wakiwafumania, wakiwa wakimwambia ni kijana gani ambaye unatembea naye, wakikutana naye wanasema kweli ni huyu au ni mwingine ambaye walikuwa hawaamini. Lakini kumbe kuna kitu ambacho akiwa anawafanya wale wanawake hata wenyewe walikuwa hawakijui. Siri kubwa ambayo alikuwa akiifanya ni pale ambapo alikuwa akiingia na mwanamke chumbani, alikuwa akienda kuoga, anachukua dawa ambayo anaweka kwenye maji, ambayo akishaweka kwenye hayo maji alikuwa akioga. Kwa hiyo akioga yale manukato ambayo bibi yake aliweza kumpa ambayo alikuwa na dawa, mwanamke alikuwa akivutiwa sana wakati wanafanya tendo la ndoa na Anton. Yaani Anton alikuwa akifanya mapenzi na sio tu yeye, yani na majini ambayo alikuwa amepewa na bibi yake. Hivyo yale majini yalikuwa wakati anafanya mapenzi nayo yanaingilia kati. Wakati unafumba macho unasikia raha na hisia za juu, basi kumbe muda ule unakuwa unafanya mapenzi na majini. Hivyo wanawake wengi walikuwa Wakideti na Anton walikuwa kumbe hawajui, walikuwa wakifanya mapenzi na majini ambayo yeye alikuwa akienda kuoga, yale majini yanamvaa na ufanye naye mapenzi, yeye unafanya mapenzi na majini. Hivyo wanawake wengi wa Dar es Salaam ambao umewaona wazuri na mnaona wanavutia, wakipata dawa kama hiyo kwa wanaume aina hiyo, mnasema kwamba hawa ni Mario. Sio Mario. Wanaume hao walikuwa wanatumia vitu vingi sana hapa Dar es Salaam ili kuweza kuwapata wanawake na kuweza kuwatumia. Lakini kupitia story hii itakufungua na kuamini kwamba wapo watu ambao wanatumia nguvu za giza kuweza kuwapata wanawake. Siku moja aliweza kumpata dada mmoja hivi ambaye huyo dada ni mtu ambaye ana hofu sana ya Mungu, lakini alipofika tu pale ndani aliweza kusali, na alivyosali akamwambia Anton, mimi siwezi kufanya kitu chochote na wewe kwa sababu haujanioa, na nikijaribu kufanya hivyo maana nitakuwa tayari tusheka agano la ngono, na tukifanya agano la ngono bila ya kuoana, naamini hautaniheshimu na hautanipenda kama unavyosema unanipenda. Hivyo basi Anton, kwa sababu yeye alikuwa anatumia nguvu za giza na yule dada alikuwa yeye anatumia nguvu za mwanga, yaani anaamini uwepo wa Mungu, kwa Biblia yake ambayo alikuwa amekuja nayo kwenye handbag iliweza kumsaidia kuona kwamba Anton nguvu zake za giza ambazo anazifanya zilikuwa haziwezi tena kufanya kazi, na hivyo Anton akaweza kuwa analalamika sana na akasema kwamba kwa nini huyu mwanamke ameweza kunisumbua sana leo. Na hapo hapo yule mwanamke akamwambia kwamba nimehisi humu ndani kuna kitu ambacho kipo tofauti na mimi ambavyo nimeweza kuona katika sehemu nyingi ambazo humu kuna nini Anton? Anton akamwambia hamna kitu chochote ambacho wewe unakiona. Akamwambia nimehisi kuna kitu ambacho wewe unanificha. Akamwambia ni kitu gani ambacho wewe unahisi nimekuficha? Akamwambia kama humu ndani hamna kitu, nikitoka wewe utadhurika, lakini kama kuna kitu naomba uniambie una kitu gani. Basi Anton akamwambia siwezi kukwambia kwa sababu kuna vitu vingine mimi nimefanya ni kama nimechanjwa hivi nyumbani kwetu, na kama nitakwambia nitakuwa nimetoa siri zangu. Basi yule dada aliondoka zake akakaa na Anton akumtafuta tena. Hivyo Anton alikasirika sana na kuona kwamba kumbe kuna watu wengine ambao hapa mjini wapo, kumbe nao ni wachawi, lakini kumbe hakujua kwamba yule dada yupo na Mungu na ana nguvu ambazo ziko zinatoka katika sehemu ambayo hata yeye mwenyewe asingejua zinatoka wapi. Hivyo siku moja Anton aliweza kupata mwanamke mwingine ambaye alikutana naye njiani, lakini automatic tu mwanamke alimpenda sana yule mwanaume bila kujua kwa nini amempenda. Kumbe kuna dawa ambazo wanapaka mikononi, yani akikupa tu mkono na ukitika tu salamu yake, basi unakuwa ushaingia kwenye mtego. Yani utampenda wewe kama chizi, utakuwa kila unapomuona unatamani yeye tu ndo akusalimie, lakini unakuwa kama kichaa. Hivyo Anton ameweza kuishi maisha hayo ya kuwafanya wanawake kama watumwa, wanawake kama ni viumbe ambavyo dhaifu, lakini amefanya vyote hivyo sio kwa sababu kwamba yeye ni handsome sana au sio kwa sababu yeye ana hela sana, lakini amefanya hivyo kwa sababu akiwa anatumia nguvu ambazo ziko nje na mwanga, yani ni nguvu za giza. Hivyo wanawake wengi sana ambao wamelala naye, sio kwamba wamelala naye, wamelala na majini ambayo yeye ameweza kuwa akiwa anaweka katika maagano yake ambayo anayo, na alikuwa hawezi kufanya mapenzi na mwanamke bila kutandika shuka jeupe na shuka jekundu. Yani na nikwambie tu kitu ambacho ni cha ajabu ambacho mimi sijawahi kukiona ni kwamba kila alipokuwa akifanya mapenzi bibi yake alikuwa akiona huko kwao ambao yuko Sumbawanga. Ukisikia stori za Sumbawanga ukiwa uamini Sumbawanga kweli, Sumbawanga ni